Kibisawala ameondoka kambini na kubwa zaidi hawajakubaliana kwenye maslahi, ingawaje pia tuliona ametambulishwa na amesaini mkataba miaka 2.
Unajua hizi timu zetu mimi kesi tunazungumza, kuna sinema nyingi sana, alafu kuna makundi makubwa ya watu ambao wamekaa nyuma kwa ajili ya kutetea vitu vya hovyo.
Okay.
Unaona? Yaani kuna watu, yani kile ambacho kinafanyika siko bahati mbaya. Yaani wanaweza wakasema nyekundu ni ya kijani.
Yes.
Alafu wewe ukasema hapana ni nyekundu, alafu likaandaliwa kundi kubwa la watu la kuonyesha kwamba wewe ndio uko sawa, ile kweli ni kijani. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vinatia mashaka, lakini pia wachezaji wao kwao ni biashara.
Yes.
Kwa hiyo leo utashangaa kuona mchezaji ambaye ametambulishwa juzi tu akiwa anaongeza mkataba wa miaka 2, alafu naambiwa leo tena anadai.
Yeah.
Sasa unaweza kujua anadai ni hela mpya au anadai hela ya zamani. Unaelewa sijui?
Yes.
Lakini pia hawa wachezaji wa Kikongo na wengine wenzetu wako very strict, ni watu ambao wanakuja hapa sio kwao.
Yeah.
Wanakuja kutafuta maisha. Na watu wengi tunawachukulia kama mashabiki, yaani nataka waishi kama mashabiki wa hizi timu au wanachama, sio kweli. Kwa sababu wao wanaangalia maslahi. Kwa hiyo wakati mwingine anaona kwamba akiona apati kile ambacho anakihitaji stake yake, basi anaamua kufanya cha kufanya. Kwa hiyo nafikiri hii issue ya kwamba ameondoka kwa sababu anaumwa, mimi ni binafsi sijaiafiki, kwa sababu tunafahamu kwamba mara nyingi taarifa za ugonjwa wa wachezaji zinatolewa before kwa bwana fulani ana majeruhi haya haya, anaelezewa, lakini imetoka katika mazingira ambayo sijui kama ni anadai, lakini naamini kwamba kuna mazingira ambayo hayako sahihi, hayako sawa baina yake yeye na waajiri wake, ndio maana pengine mambo kukaa pembeni ili kuweza kushinikiza kile ambacho anakihitaji aweze kukipata, kwa mtazamo wangu.
Kabisa. Yes. Steven Mapunda,
Naam.
Mpanzu ana mapenzi na Yanga.
Chambua.
Chambua. Na Yes.
Unajua mi nilikuwa mtu wa kwanza kuweza kuongea hivi vitu na tukatunga hadi wimbo tukawa tunauimba, na kuna siku nakumbuka ilikuwa mwezi wa pili tarehe za mwanzoni kabisa, Mwalimu Dominic Salamba aliwahi kusema kwamba kitakachotokea kwa Mpanzu ni kwamba tajiri atatumia nguvu kubwa mno kuweza kumbakisha hata isiyokuwa na uhalisia.
Yeah. Yeah. Yes.
Hiyo risiti niliitunza. Niliwahi kusema hivyo kwamba Mpanzu, kinachoendelea kati ya Mpanzu na Simba ni kitu ambacho hakina mwisho mzuri.
Yes.
Lakini kwa sasa hivi kipindi hicho sasa Libasegwai hayupo, kipindi hicho Lwemba hayupo, umeelewa vizuri?
Anicet Oura.
Anicet Oura wote hawapo.
Yes.
Kinachotokea kwa sasa hivi starman wa timu ni Mpanzu pamoja na Morris Abraham.
Yes.
Kwa hiyo nguvu kubwa itakayotumika kwa Morris Abraham kuweza kubaki na Mpanzu inawezekana isiwe inafanana na uhalisia.
Yeah.
Kwa hiyo atafanya hivyo kama alivyokuwa amefanya, akatolea mifano kama alivyokuwa amefanya kwa Kibu Denis. Umeelewa vizuri?
Yes.
Watafanya hivyo kama alivyofanya kwa Mpanzu alivyoondoka akarudi tena, sijui ameenda anatoka nje, sijui atarudi kumrudisha tena, kwa hiyo watafanya tena hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo wanasema lisemwalo lipo kama alipo Kilichokuja kutokea ni nini?
linakuja.
Kwamba ikaja kutangazwa kwamba Mpanzu na Simba kila kitu kiko tayari.
Tayari.
Umeelewa vizuri?
Yes.
Lakini sasa elewa neno itatumika nguvu kubwa. Kwa hiyo inaweza katumia nguvu kubwa hata kama uhalisia unakataa. Umeelewa vizuri hapo eh?
Yes.
Yaani sasa kama nyumba ina ufa, alafu wewe ukachukua ule ufa ukaenda ukapaka rangi kwenye ule ufa ili ufa usionekane.
Yeah.
Ile rangi haiondoi ufa. Ufa utaendelea kubaki pale pale. Kama kutakuwa na disaster itatokea, dhoruba, inawezekana ukuta ukaanguka. Kwa hiyo kilichofanyika pale kwa sasa hivi ni kwamba tu ni kusubiri tu wakati na muda uweze kuamua.
Yes.
Ni kwamba nguvu kubwa sana imetumika kuweza kumbakisha Elie Mpanzu isiyokuwa na uhalisia, na ameweza kuahidiwa pesa ambayo hakustahili kuweza kuipata ndani ya Simba ili mradi aweze kufanya kubaki.
Yes.
Na wanakuja kurealize kwamba mbona tukiangalia kwa kiwango chake, kwa umri wake na hii pesa, mbona unaweza tukapata wachezaji wengine. Unaelewa vizuri hapo?
Yes.
Wakati huo tayari mmeshakubaliana. Na Mpanzu anasema jamani, mimi nilikopo na malengo yangu, na kama mmeweza kuingiza hivi basi lazima mnitimizie hivi ili nibaki kwenye malengo yangu. Na hizi ndo siasa za hizi timu mbili.
Yes.
Kwa mimi nimekoti hapo na nimenukuu hapo, nimechambua.
Chief, uliona nini mpaka ukabaki kwenye msimamo wako wa hiki ambacho ametupa Steven Mapunda?
Anafikiri kubwa ni kuweza kuperspect kutokana na mazingira ambayo tuko nao. Unajua mpira wetu sisi tunaofahamu vizuri sana jinsi ulivyo.
Yes.
Yaani kuna wakati watu wanaweza wakafanya vitu kwa sababu fulani fulani.
Yeah.
Ni kama ambavyo niona jambo la Damaro, nilikwambia kabisa kwamba jambo kuna jambo kitu inakwenda kupita, lakini hakuna issue.
Yes. Kabisa.
Na mi binafsi ni naona kama Simba kuna mgogoro, mi binafsi wana mgogoro ndani kwa ndani ambao unaendelea. Na mgogoro huu unachagizwa zaidi, nikifikiria mi naona kama kuna kushindana baina ya Jayrutty, kwa maana huyu mzabuni wa jezi, pamoja na tajiri.
Sahihi.
Kama ukitaka kujua, tajiri alikuwa amesita kwa muda kidogo kujitoa kwenye, ilikuwa kwenye timu, tulikuwa tumsikii, lakini ghafla vup amekuja ameibuka na akaja na la Mpanzu. Unaweza kuona kuna nini kinakwenda kutokea, lakini siku za karibuni ni kama kuna upande mwingine umekuwa ukimpa sana mileage mdhabuni wa jezi. Tumeona picha za viwanja vikizungumzwa na nini na mambo mengine mengi yalianza kwenye magari. Kwa hiyo kwamba kumbe even if hata kama haupo there is no problem in the club. Kwa bado tunaweza tukapata mtu ambaye anaweza kuja kutusaidia na tayari anaanza kusaidia. Kwa hiyo wakati mwingine nafikiria inawezekana kuna kundi la watu ambalo wanataka waaminishe watu kwamba hii timu inaweza ikaenda bila Mo na mambo yakawa mazuri, Na Mo akufikiria pengine ile jambo linaweza kaja kutokea, akijua kwamba hawa watu itafika hatua pengine watakwama, kwa hiyo niendelee kuhususa ili waje walibembeleze, wakija kulibembeleza natoa masharti.
Mazuri.
Siku zote anayeombwa msamaha ndo ambaye anatoa masharti. Yaani ukienda kuomba msamaha au kujibembeleza, maanake wewe unakubali yoyote utakaloambiwa na yule unaomba msamaha. Kwa hiyo nilikuwa naona kuna picha hapo inakuja. Sasa ameona kwamba watu wako strong, watu hawarudi, watu wanasajili, timu inaanza kugain momentum, akaona ah, ngoja niangalie shida nini, Mpanzu vuta. Sasa unamvutaje? Kwa hiyo unaweza kukuta kwamba ametumia pesa ambayo hata kwa siku nilioji, inawezekana pesa ambayo imetumika kumsajili Mpanzu ikawa beyond na baadaye ikaenda ku create chaos, kwa sababu jua hatusajili tu, ujue timu ziko hivi.
Ndio.
Leo hii ukitangaza kwamba ninamsajili Mpanzu kwa bilioni 1 kwa mfano kwa miaka 2, maana yake unakuwa umeset standards za kwamba mkataba kwa mwaka mchezaji ambaye akiwa nje ya nchi sio chini ya milioni 500. Ukisema leo hii nitampa mshahara pengine milioni 50, maana yake hata yule ambaye alikuwa anapokea milioni 3 anasema ah, haiwezekani, kwa mimi nipandishie. Kwa hiyo ukikosea kwenye cost ya mchezaji mmoja inakwenda kuathiri timu nzima. Si kwamba Yanga walishindwa kumbakiza Aziz Ki kipindi kile au Mayele, lakini waliangalia ile demand anayoitaka tajiri, anaweza kuwa tayari kuweza kulipa unachokihitaji, lakini kitakwenda kuathiri, yaani milioni 30 inayokuongezewa kwa mwezi itakwenda kuathiri mtiririko mzima wa malipo na kujikuta kwamba inatakiwa nilipe mishahara kwa mwezi bilioni 1 badala ya shilingi milioni 500.
Kabisa.
Si unaelewa? Kwa hiyo lazima uwe ni good enough kwenye kufanya hizo calculation. Kwa hiyo naona kwamba kuna kitu kinaendelea. Kuna pande mbili. Kuna upande unataka uaminishe kwamba bila Mo Simba haiwezi kwenda, na kuna upande unaamini kwamba ah, hizo zama zishapita, bado timu inaweza Ikaendelea kwenda na bado mafanikio yakapatikana, bado tukasajili.
Kusonga.
Kwa hiyo hiko ambacho kinapeleka uone, na ikifika hatua watakaposhindwa kubaliana, kwa sababu sisi ni Wabantu, tutarudi kule kule kwenye kuhujumiana tena. Kwa sababu okay, hapa kumbe tunaenda hivi, basi ngoja na kwenda napigisha shoti, ndio mpira wetu. Kwa hiyo mimi na sioni mwelekeo mzuri unless otherwise wakubali tu pande zote mbili kwamba yale mapendekezo ambayo yametolewa na serikali kupitia BMT baada ya maelekezo ya Mheshimiwa Waziri, basi wayafanyie kazi na ifike hatua atakayekaa akae kwa sababu anadeserve kukaa na kwa sababu misingi ya sheria inamsapoti na wanachama wakubali. Lakini kinyume na hapo itakuwa ni downfalls, unapanda unashuka, up down, kitu ambacho wakati mwingine hakina afya kwenye mpira wetu, ukizingatia kwamba tunatamani kuweza kuona hizi timu zinasogea, lakini zinasogea sio kwa kupiga propaganda. Nataka zisogee kimaendeleo ya kweli. Yaani mimi sitaki tu zisogee ndio watasema huyu anatuponda sana, anasema ah, we want things to become much more clear so that everybody can get benefit from what happened in the grounds. Hizi ni timu ambazo zipo na watu wanawekeza, zina faida nyingi. Faida sio tu mpaka upate pesa. Leo Simba imeshinda magoli 2-0. Kuna mtu alikuwa na stress, amejisikia vizuri, ametabasamu, amecheka, amefurahi, anakwenda analala. Hata njaa yake hawezi kuisikia. Kwa hiyo usifikirie tu kwamba kupewa pesa ndio faida. Hata mafanikio ya hizi timu. Lakini je, ni mafanikio ambayo yanapita katika misingi iliyo thabiti ya mpira wa miguu au ni mafanikio ya kuigiza kwamba hiki hiki kitu ambacho hapana. Kwa hiyo let's focus kwenye kubuild real.
Yes. Vipi kwa sisi ambao tunaamini competition kama hizi zinakuwa na faida? Vipi kwa wao? Kwa sababu Kama huwa atajenga uwanja, huwa atakuja kumjibu kaleta basi, kaleta hivi. Kwa Simba ilivyokaa ina faida kwa upande huo ama haina faida kwa upande huo?
Vita yoyote unayoiona inatokea. Leo hii nilikuwa naongea na mtu mmoja. Akawa ananiambia wana yaani Marekani bwana wanatukosea sana dunia. Nikamwambia hapana. Wanachokifanya ni kwa maslahi yao.
Okay.
Kwa hiyo imefika wakati kila watu waangalie maslahi yao.
Yao.
Kwa hiyo ukiona upande wa mzabuni unapambana, maanake kuna hot cake, kuna golden cake iko ndani ambayo anaiona. Ndio anaipambania. Ukimuona mwekezaji au rais wa heshima anarudi, maana kuna kitu anachokipata. Ndio nikamwambia kwamba kwa nini ni Simba na Yanga tu, kwa namna na Mungu hamna mwadui?
Okay.
Eh?
Zipo.
Hamna. Sasa kwa nini hizo nani? Kwa nini Yanga wang'anie uwanja tu ni eneo la Jangwani, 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 Jangwani? Hakuna Kigamboni, hakuna sehemu nyingine, hamna Kisemvule, hamna Vikindu.
Kupo.
Sasa hamna sehemu ya Chamazi.
Kupo.
Kwa hiyo kuna profit ambazo zipo katika hayo mambo. Kwa hiyo wanafanya kwa sababu wanaamini kwamba kuna mafanikio kwenye chakula, ndiko kwenye ugomvi, ndipo kwenye malumbano, ndiko kwenye fitina.
Yes.
Kwenye njaa watu wote wanakuwa na huzuni. Yeah.
Kwenye hilo, yule ambaye hatokuelewa basi hataki kujua ukweli, na mtu alazimishi kujua ukweli. Steven Mapunda, tumalize na kwa upande wako kile ambacho kimetokea kwa Elie Mpanzu Kibisawala na hizi sinema za Mohamed Dewji pamoja na Jayrutty. Kwako wewe una kipi ambacho unaweza kuzungumza kwenye hili?
Yeah, of course, na pia ili inatakiwa ifike kipindi sasa watu waanze kwenda kwa reasoning, wawe watu wa kureason, lakini pia wawe watu wa kuweza kubuy logic.
Yes.
Unajua kitu ukishakiweka katika terms of logic, kila kitu utahitaji kuweza kupata scenario A na scenario B, alafu uje kuunganisha uweze kupata kitu ambacho kinaeleweka, kimenyooka. Lakini ukipata A na B havifiki sehemu ya kuja kukutana, maana yake kwamba hapo logic inakuwa inapotea. Ukiangalia Simba miaka mitatu iliyopita walitangaza kwamba wanataka kujenga uwanja.
Yes.
Na uwanja utajengwa na wanachama na mashabiki wa Simba. Na pia wakaitisha michango na ikatolewa hadi akaunti ya kuchangia changia Simba ijenge uwanja wake.
Ndio.
Mo alitoa bilioni 4, akasema mimi naanzisha huo mfuko. Alitoa bilioni 4 kwa ajili ya mchango wa kujenga nini? Uwanja. Ile story imeishia wapi? No uwanja mpaka leo.
Yes.
So umenielewa vizuri hapo eh?
Yeah.
Na akarudi na vitu vikaenda vikaenda vikaenda, hatuchezi tunacheza, ikapita Yanga bingwa amepewa, umeelewa vizuri eh?
Yep.
Ikapita, tumeanza msimu mwingine msimu mwingine mpaka leo hii. Sawa?
Yes.
Hiyo imepita. Lakini pia ukija kuangalia Mo mwanzoni kabisa alisema kwamba mfumo wa uwekezaji naanza kuweka bilioni 20. Aliweka bilioni 20. Aliweka kwenye akaunti gani mpaka leo ni swali ambalo limekuwa gumu sana kujibiwa na huyu mwekezaji.
Yep.
Baadaye akaja akaweka bilioni 25, maana yake bilioni 45.
Yes.
Zimeenda wapi mpaka leo haijulikani. Umeelewa vizuri hapo eh?
Yep.
Hapo pia kulikuwa na Simba Holding Company Limited ikiwa na bodi ya wakurugenzi ambao mwanzoni alikuwa Try Again mwenyekiti.
Yes.
Akaja akabadilishwa na rais wa heshima ambaye ni Mo, akamweka Clatous Magoli.
Yep.
Umeelewa vizuri?
Yes.
Na msajili alipokuja mara ya pili akasema kwamba Simba Holding Company Limited inatakiwa ivunjwe na ibaki kuwa Simba Sports Club Company Limited, ambayo hii sasa itakuwa na bodi mpya na watakubaliana wao kwa mwenyekiti wa bodi atoke kwa wanachama au kwa mwekezaji. Wao ndo watakuwa na room ya kuweza kuamua. Umeelewa vizuri hapo?
Yep.
Lakini mpaka leo hii hakuna kilichofanyika. Bodi ni ile ile, si ndio?
Yes.
Na rais wa heshima anaendelea kuitwa Mo. Unajiuliza katiba hii inamtambua Mo kama rais wa heshima au inamtambua Mo kama nani? Umeelewa vizuri hapo eh?
Yes.
Lakini pia unakuja kuona pia Jayrutty ametangaza kujenga uwanja. Unajiuliza kwa nini ametangaza? Unapewa jibu kwamba ni moja ya ahadi zake ambazo alikuwa ameahidi wakati anasaini mkataba na Simba kwamba mimi nitawasaidia kwenye usajili, mimi pia nitasaidia kuleta basi, mimi pia nitajenga uwanja.
Kabisa.
Umeelewa vizuri hapo?
Yes.
Haya, hiyo tiki ya kijani tunamaliza. Tunakuja kwa Mo. Mo ameandika barua ya kujenga uwanja wa Simba.
Umeelewa vizuri hapo?
Yeah.
Ameandika barua kujenga uwanja Wa Simba.
wa Simba.
Maanake hii ni story ambayo inajirudia tena miaka 4 iliyopita ambayo hakufanya. Na leo anakuja anafanya. Kwa nini amekuja leo? Kwa nini amekuja leo baada ya kuona picha za Wachina? Amekuja naye anasema hivi. Kwa hiyo ina maana kwamba kuna kitu ambacho mwekezaji Mo anakifanya, anawachezea shere wana Simba. Kwa wana Simba wanatakiwa sasa hapa sasa hivi wafanye reasoning. Yaani wasio watu wa kuingia tu kwenye kila kitu, tumchinje ndio, tumwache ndio, tufanyaje ndio. Sasa haieleweki kwamba huyu mtu achinjwe, aachwe au iweje. Umeelewa vizuri?
Yes.
Kwa ule ujumbe ndio ambao Simba wanaweza kuigharimu. Lakini kama ataamua kufanya reasoning itakuwa ni kitu cha busara zaidi. Ukiangalia hata issue ya nani ya Elie Mpanzu Kibisawala, manake ni kwamba ni siasa imetumika. Ukiangalia Clatous Chota Chama ilikuwa inatumika nguvu kubwa sana kumbakisha. Baadaye Chama mwenyewe alikubali na alisema mimi sibaki Simba, ndio maana aliondoka ndani ya Simba Sports Club. Umeelewa vizuri? Kwa hata hii iliyotumika sasa hivi ni kama sehemu ya kuanza kuwatuliza watu wa Simba kwamba jamani, huyu Mpanzu anatuhujumu, hiki kiwango sio kiwango chake, huyu anafaa kuwa Simba, akienda kule atakuwa mwiba mkali, kwa hiyo tumbakishe. Kwa hiyo ina maana kwamba nje ya uwanja, zile siasa za nje ya uwanja zimeingia moja kwa moja kwenye hili jambo pasipo tajiri mwenyewe kujiangalia kwamba je, nikifanya hivi na kwenda kuathiri jambo gani kwenye klabu. Na ndio maana ambacho unaona kimetokea mpaka hivi sasa. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba Simba waamue sasa hivi kuweza kufanya reasoning na kuangalia logic behind kwamba ina mantiki kiasi gani. Jayrutty anasema hivi, Mo anasema hivi, wapi ambapo sisi tunaweza tukapata manufaa?
Yes.
Kwa sababu hapa sasa hivi wanatengeneza safu na kukumbusha tukatalambula.
Ndio.
Mwakani watafanya uchaguzi Simba.
Yeah.
Umeelewa vizuri?
Yes.
Kwa sasa hivi hapa zinatengenezwa safu. Pale kwenye 51% akae nani?
First 11.
Akae nani pale ili aweze kuwa benefit kwangu.
Yeah.
Umeelewa vizuri?
Yes.
Kwa kipindi hiki lazima waweze kuwa wanasema kwamba wawe makini kweli kweli kuliko ambavyo wanaweza kuwa makini kwa wakati mwingine.
Okay, hii ni Salamba TV. Kazi yetu sisi ni kukupa elimu. Waarabu wanasema imma shakira wa imma kafura, imma ushukuru ama ukufuru. Kwa hiyo kama wewe utaamua kuchagua kukaa upande wa mjumbe ndio, basi itakuwa wewe tu umeamua. Lakini tumekuwa na kawaida Jumatatu mpaka Ijumaa kuanzia saa 5 lakini pia saa 10 tunakuwa na kipindi maalum, tunakuwa live, tunashiriki na wewe mtazamaji kukujuza yale mengi ya kimichezo. Kama bado hujasubscribe, basi huu ni wakati wa kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele, alafu ikifika saa 5 tu notification inaingia, unakuwa live. Baadaye saa 10 tunarudi tena, tunakuwa wote. Issue ya Elie Mpanzu Kibisawala tutakuja kuizungumza kiundani zaidi, lakini pia tumeona Azam nao wamesema kwamba Faisal Salum anaweza asiwepo kwenye huo mchezo. Tutarudi naye Chifu Zabane Kamazum Fela, lakini pia Steve Mwana Mapunda, tutakuja tukujuze kiundani zaidi kama utasubscribe muda huu, kama bado hujasubscribe, lakini kama huna taarifa basi kila siku.